Msanii kutoka kwenye record label ya Wasafi Rayvanny ambaye wiki moja iliyopita aliweza kutoa nyimbo pamoja na Zuchu ambayo ilikuwa ikifahamika kwa jina la The One, nyimbo ambayo imekuwa ikizungumziwa sana na bado watu wengi wanazidi kuizungumzia sana, na takribani siku hizo chache ambazo zimetoka hadi sasa hivi ina viewers zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na iko kwenye trend namba 3. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwa wadau na pia mwenyewe ameamua kuleta kitu ambacho watu wengi hawakufikiria kwa muda huu. Nafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja msanii ambaye alikuwa ni msanii wa pili pale WCB baada ya kusainiwa Harmonize ambaye sasa hivi hayupo pale Wasafi, akafuata Rayvanny na walipishana zaidi ya miezi kama 6 kama sio 7. Na naweza kusema kwamba ni mmoja msanii ambaye pia ameleta utofauti kwenye record label hiyo kwa sababu amefanya vitu vikubwa, lakini pia hadi sasa hivi kuzungumzia msanii ambaye ni mkubwa ukiachana na Diamond Platnumz pale Wasafi ni lazima umtaje Rayvanny. Lakini wadau wa muziki wameamua kuzungumza maneno mengi sana hapa katikati kwamba Rayvanny sasa hivi hana vibe kama vile zamani, lakini pia kutokana na hii nyimbo ya Rayvanny na Zuchu watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Rayvanny si muda mrefu atapotea, lakini pia watu wakasema kwamba Rayvanny pia atakuwa na bano pale Wasafi kwa sababu sasa hivi angai kama vile ambavyo alikuwa anang'aa kipindi kile hapo nyuma, yani kwamba kipindi cha Harmonize alipokuwa pale Wasafi pia alikuwa anang'aa, lakini this time ni kwamba amepewa nafasi kubwa ya kuwa namba 1 pale kwenye record label ya Wasafi, lakini anakuwa haitendei haki na sasa hivi anaelekea kupitwa na kina Mbosso ambao wamekuja mwishoni kabisa. Sasa watu wameendelea kuzungumza maneno hayo, lakini Rayvanny leo ameamua kuzungumza jambo ambalo kila mtu ameshangaa sana, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia kukiona, lakini pia watu walikuwa hawana imani na Rayvanny kwa sababu Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti maneno akasema kwamba my album, alafu kwenye caption akaweza kuandika my album, alafu akaweka emoji fulani za moto, yani ikimaanisha kwamba albamu yake ni hatari. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba Harmonize amefungua njia ama amewapa nafasi ya kufikiria kiundani WCB, kwa sababu kama unakumbuka kipindi cha Harmonize anatoka WCB alafu akaja kutambulisha albamu yake ya Afro East, watu wengi sana wakasema kwamba Harmonize angekuwa WCB bado asingeweza kutoa album, lakini pia watu wakasema kwamba albamu ya Harmonize ni kali, lakini pia watu wakasema kwamba Harmonize ametoa album kwa sababu haiko WCB. Kwa hiyo WCB kuna shida kwamba wasanii wao wanashindwa kutoa album. Sasa hatujafahamu kwamba uongozi ama nini, lakini system ni kwamba yale maneno yote ambayo watu walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, maneno yale yote yamepigwa chini na hii kauli ya Rayvanny ambaye anatarajia siku chache zifuatazo kuachia albamu yake ambayo bado haijafahamika itaitwa jina gani. Lakini pia hii inadhihirisha kwamba yale maneno ambayo wadau walikuwa wakizungumza kwamba lebo hiyo WCB haiwezi kutoa albamu kwa wasanii wake, lakini system ni kwamba tayari tuliona EP ya Rayvanny ya Flowers, lakini pia sasa hivi tunaona Rayvanny pia anakuja na albamu ambayo bado hatujafahamu inaitwa jina gani. Lakini kutokana na hiyo kauli ya Rayvanny, watu wengi watafsiri kwamba Rayvanny sasa hivi anakuja kuleta kitu fulani, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Rayvanny na Harmonize ni watu ambao wamepishana sana, kwamba nafasi ambayo yupo Rayvanny sasa hivi na nafasi ambayo yupo Harmonize ni nafasi mbili tofauti, kwamba Rayvanny ameachwa mbali na Harmonize. Lakini watu wametafsiri kwa hii kauli ya Rayvanny kwamba inaweza kuwa WCB wanaandaa plani ya kuweza kumwangusha Harmonize ama kumfikia Harmonize, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Harmonize ana record label yake Konde Music Worldwide. Lakini pia tumepata taarifa kwamba Rayvanny pia anafungua record label yake ambayo bado hatujafahamu inaitwa jina gani, lakini tunaambiwa tu kwamba itakuwa chini ya WCB, jambo ambalo kila mtu amekuwa akioji, lakini bado tunasubiri tuone changamoto ambazo zitakuwepo, lakini pia faida ambazo zitakuwepo na wasanii gani ambao wataweza kusainiwa kwenye record label hiyo ya msanii kutoka record label ya Wasafi Rayvanny. Lakini mashabiki wameendelea kujiuliza maswali mengi sana kwa sababu albamu ya Harmonize ilikuwa ni moja ya albamu ambayo ni kali sana na watu wengi wategemea kuona kitu kama hicho kwa wasanii wengine, lakini system ni kwamba Rayvanny ametangaza kuachia album, ukali wake utakuwaje ama maandalizi yatakuwaje, kwa sababu kitu ambacho alikifanya Harmonize, japokuwa kulikuwa na Changamoto ya corona, kipindi kile cha corona ndo wakati ambao Harmonize aliweza kuachia albamu yake, lakini bado tuliona albamu yake ilifika mbali na watu wengi wakaendelea kumpongeza. So hizo ndo story ambazo sasa hivi kila mtu amekuwa akizungumza kuhusiana na hiyo albamu mpya ya msanii ambaye naweza kusema kwamba ni namba 2 kwa pale WCB ambaye ni Rayvanny. Ukiachana na Diamond Platnumz atafuata Rayvanny ambaye sasa hivi ametangaza kuachia albamu ambayo pia itakuwa ni albamu yake kwanza kwenye muziki wa Bongo Flava, huku Harmonize akiwa na albamu moja, lakini pia alisema kwamba muda wowote na wakati wowote mwezi wa 11 mwaka 2020 ataweza kuachia albamu ya pili ambayo aliipa jina la High School. Sasa hadi sasa hivi mipango ya Harmonize ikoje hatujafahamu na bado hajatufahamisha kwamba atatoa ama vipi, kwa sababu bado mwezi haujaisha. So hizo ndo story ambazo watu wengi sasa hivi wamezidi kuzungumzia na kila mtu amekuwa akijiuliza maswali mengi kwa hiki ambacho watu wengi ama Rayvanny ameweza kuwasanua watu wengi ama mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hizi story ambazo nimekuletea, lakini pia itapendeza sana kugusa hiyo button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, itakuwa poa sana.